Zangu wadau wa misitu, awali ya yote kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza mwingi wa rehema ambaye ameweza kuturuzuku sote uhai, lakini kutujalia kuwa na afya njema na hatimaye kuweza kushiriki katika tukio letu hili muhimu siku ya leo la kuzindua mkakati wetu wa kitaifa wa mianzi, lakini pia mpango kazi wa mwaka 2023 hadi mwaka 2031 au National Bamboo Strategy and Action Plan for the year 2023 to the year 2031. Kauli mbiu yetu ya uzinduzi huu ya Tanzania inawekeza katika mianzi kwa ajili ya uhimilivu na kwa uchumi endelevu. Yaani Tanzania is making the bamboo the engine of resilience and sustainable economy. Kupitia kauli mbiu hii na maana yake pana ya kuhakikisha kwamba masuala yote ya kiuchumi ambayo wananchi wataweza kupata kipato kutokana na manufaa yaliyopo katika mianzi. Tumesikia faida mbalimbali za kiuchumi, tumesikia faida katika ujenzi wa majengo yetu na miundombinu, tumesikia faida mbalimbali katika utunzaji wa mazingira. Mfano, ukiangalia tu katika hewa ukaa, mwanzi unayo nafasi ya uwezo wa kunyonya au kufyonza ile carbon, hewa ya ukaa au carbon zaidi ya mara 40. Lakini vile vile namna ambavyo nchi yetu itaweza kupata kodi, lakini kwa namna ambavyo itaweza pia kuchangia na kuwa na mchango katika kuongeza fedha za kigeni ambazo kwa namna nyingine zitaweza pia kuchangia katika uchumi na pato letu la taifa. Lakini vile vile kwa wananchi wetu kupitia upandaji na utunzaji wa mianzi wataweza kupata huduma muhimu za kijamii, lakini pia wananchi wataweza kujiongezea kipato na kupata ajira mbalimbali za kudumu. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika nchini zimebainisha kwamba eneo takriban hekta milioni 12.5 linazohitaji kuongolewa kwenye hili, lakini vile vile mianzi endapo itapandwa na uwezo mkubwa ambao mianzi inayo katika kuzuia mmomonyoko wa ardhi, na hatimaye itaweza kutusaidia katika kuimarisha mifumo yetu ekolojia na kuchangia katika kutekeleza nia ya nchi ya kuongoa hekta milioni 5.2 ambazo zimepotea kufikia mwaka 2030. Kwa kufanya hivi, tunaamini utaweza kutusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na hatimaye wote mlioko hapa leo hii mtaweza kushuhudia ni kwa namna gani tunajipanga wote kupanda na kuhifadhi maeneo yenye misitu ambayo bado kisheria haijahifadhiwa ili tuweze kurithisha kizazi kijacho.